Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitahidi kwa mali na nafsi zao wakautetea Uislamu wakafika huku kwetu katika sura unaiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoona mwezi wa Ramadhani una fadhila zake nyingi, lakini una faida zake nyingi. Ni vizuri kuijua Ramadhani katika maeneo yake makuu. Eneo lake la kwanza ni kujua nguzo za saumu. Nguzo za saumu kwa maelezo ya wanachuoni wengi ni mbili. Ya kwanza an-niyatu, ni kuwa na nia katika kutekeleza ibada hiyo. Hii inatokana na kuunga mkono kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema innamal a'malu binniyati, hakika kukubalika kwa jambo kunategemea nia ya mtendaji. Na wanachuoni wametubainishia basi nia hii lazima iwe angalau usiku wa kuamkia saumu. Wako wanaosema ukishatia nia siku moja inakutosha, kwamba dhamira na azma hiyo inaweza kukufanya ukafunga saumu yote, lakini kwa sababu yako mapumziko kati ya kufunga na kufungua, min tulu'i lfajri ila ghurubi shamsi, kutoka alfajiri inapochomoza na mpaka jua linapozama, hicho ndicho kipindi cha kufunga, kwa sababu kipo kipindi cha kufungua katika hapo. Wanachuoni wanasema ilikuwa ni vizuri kwa tajdidi nia, kuifanya upya nia yako kila usiku wa kuamkia saumu. Na tunasema kila usiku wa kuamkia saumu kwa sababu saumu inaanza min tului alfajri, pale inapochomoza alfajiri. Kwa hivyo kabla ya alfajiri kuchomoza, wewe uwe una nia ya kufunga. Hicho kipindi hicho huo ni usiku. Kwa hivyo ni lazima uwe na nia usiku inayokuamshia katika saumu, kwa sababu miongoni mwa mambo yanayobatilisha saumu ni kutokuwa na nia au kuwa na nia ya kutofunga hali ya kuwa wakati wa kufunga umefika. Haya ni katika mambo yanayobatilisha saumu, kwamba wewe unatia nia ya kufungua au ya kutofunga wakati kipindi cha kufunga tayari kimeingia. Inawezekana saa 3, saa 4 asubuhi umepata kiu kali sana mpaka ukaweka azma ya kufungua. Pana bana, saumu ya leo mimi siwezi, mimi nafungua bana. Hii siwezi. Ni kwamba nia ya kutofunga inabatilisha saumu, na hasa pale inapokuja wakati wa saumu. Na wakati wa saumu unaanza wakati gani? Saumu inaanza min tului alfajri, ni kutoka alfajiri ilipochomoza. Ndio maana wanachuoni wakasema basi ni kulaza nia kutoka usiku, kwa maana kabla ya kuchomoza alfajiri uwe na ile azma ya kufunga ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Hii ni nguzo ya kwanza. Na nguzo ya pili al-imsak, ni kule kujiziwia kwenyewe, kwa sababu kujizuia kwa saumu, al-imsaku biniyati ta'abbud, ni kujiziwia kwa nia ya ibada, anil akli wa shurbi, kutokana na kula na kunywa, wa kullu mufattirati, na kila kinachofunguza, wa ghishiani nisa, na kuingiliana na wanawake hata kama ni mke wako. Maana yake ni kujiziwiwa na matamanio ya halali na ya haramu. Min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kutoka jua alfajiri inachomoza mpaka jua linapozama. Kwa hivyo hichi kipindi hicho ni kipindi sio cha kujiziwia kula na kunywa tu, hapana. Unatakiwa kujiziwia vitu vingi sana ili uweze kupata tija na makusudio yaliyomo katika somo, ili uweze kupata ile takwa inayokusudiwa. Unatakiwa ujizuilie kunywa, ujizuilie kula, ujizuilie matamanio ya nafsi yako ya halali na ya haramu katika kipindi cha wakati wa somo, yani katika kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Lakini pia ujizuie mwingiliano kati yako na wanawake. Na ndio maana ikasema inapotokea mwanadamu Kwa sababu tu ya kupuuza mambo hayo yanayomaanisha al-imsaki, kujizuia, akajikuta amekumbatiana na mkewe mpaka akatokwa na manii, maana yake huyu atakuwa amebatilisha saumu yake, kwa sababu amekiuka miongoni mwa taratibu za kujizuia. Ni kujizuia kwa yote yanayojiri katika kumdhibiti mtu na matamanio, sio kujizuia kula na kunywa tu. Hii ndiyo inasadifu pia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale posema, waman lam yadaa qaula zur, na ambaye hawezi kuacha kusema uongo. Haya ni katika mambo yanayobatilisha saumu. Kusema uongo wakati wa saumu kunabatilisha saumu, kusengenya wakati wa saumu kunabatilisha saumu, kufanya maasi yote, kuiba wakati wa saumu kunabadilisha saumu. Kwa sababu gani? Haya yote yanazuia lengo lililokusudiwa kufikiwa. Na kwenye ibada tumesema mara kadhaa, ibada ambayo haikufikiwa malengo yake ni sawa na kuwa ibada hiyo haijafanyika. Kwa hivyo ukitaka kufaidika na saumu lazima uzingatie hizo nguzo zake mbili. Kwanza al-nia, hilo ni jambo la kwanza la nia, na wakati huu wa nia lazima uanzie ule usiku, ingawa nasema wanachuoni nasema mahaluha fil qalbi, mahali pake ni katika moyo. Ukishakuwa na dhamira katika moyo, pengine haitajali usiku au mchana, na inaweza kuwa azima yako imo katika moyo kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Alhamdulillah, inatosha nia hiyo. Lakini katika kuhakikisha ubora wa unachokifanya, kwa sababu saumu inacho kipindi chake cha mwanzo na kipindi chake cha mwisho. Kipindi cha mwanzo min tului alfajri, ni pale fajri inapochomoza, na kipindi chake cha mwisho ghurubu shamsi, ni kuzama jua. Kwa kupatikana kipindi ambacho hutakuwa umefunga, maana yake ulihitaji kuimarisha nia yako ya kuingia tena katika kipindi kingine cha kuanza kufunga kabla alfajiri haijaingia. Wanachuoni baadhi yao wakasema basi nia hii lazima ilazwe usiku. Kulazwa usiku huu kwenye maeneo mbalimbali zipo taratibu na mazoea yaliyojengwa. Kuna mtu amekwenda msikitini kaswali kamaliza, bahati mbaya msikiti aliosali watu hawanuizwi, kuna mtindo wa kunuizwa. Akatoka akasema, bwana, leo mimi nimeshindwa kufunga, sikunuia. Kwa nini hukunuia? Jana msikitini hatukunuizwa. Anaondoka anasema, jana msikitini hatukunuizwa, kwa hivyo mimi siwezi kufunga. Hapana, tunasema hapana, hilo silo. Ukinuizwa walilahi alhamdu aya, lakini nia ya saumu inakutegemea sana wewe. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa mwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumkhalisia nia. Usiende na mkumbo ule wa kunuizwa msikitini. Mkumbo huo ndio unakufanya ukichelewa au lisipofanyika unajiona we haupo, na siku inayofuata ukashindwa kufunga, au ukaamka bila ya azma na kusudio la kufunga. Miongoni mwa yanayobatilisha saumu ni kuwa na nia ya kutofunga katikati ya wakati wa saumu. Hilo jambo linabatilisha saumu ya mtu, na tunasema haya mambo ni kutengeneza nafsi ya mtu na tabia zake. Kwa hivyo lazima tujifundishe haya mapema, ili wakati wa Ramadhani ukifika tuifanye mambo kwa usahihi. Lakini yako mambo mengine ya kiufundi yanajitokeza. Yako maswali yanaulizwa maeneo mbalimbali. Eti shekhe, mimi nauliza kwa mfano, ulikuwa unakaa na mwanamke lakini sio mke wako, utamuoa baadaye, ila siku hazijafika. Sasa umefika Ramadhani ukaamua bora akae kwao, lakini kwa sababu Ramadhani ina fadhila kubwa, wewe ukawa unamsaidia, unatoa fedha ya kununua futari na yeye anakusaidia, anapika futari, mnakula. Kuna ubaya wowote hapa? Haya maswali ni mazuri, lakini maswali mabaya sana. Haya maswali sio ya kumzunguka shekhe, haya maswali ni ya kumzunguka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema huko nyuma, asiyamu sirru, asaumu sirru baina al-abd wa rabb. Saumu ni siri kati ya mtu na muumba wake. Hiyo ndiyo siri hiyo. Sasa wewe usifanye ujanja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, una sababu gani ya kuishi na mwanamke ambaye si mkeo?
Alafu imefika Ramadhani unaona hapana, huyu akakae kwanza kwao, baada ya Ramadhani atarudi. Lakini katika kipindi hichi cha Ramadhani tunaweza kusaidiana. Mimi nitanunua chakula, yeye asaidie kupika. Mbona hukufanya hivyo kwa watu wengine wote? Kwa nini ufanye kwa huyo tu? Kwamba innamal a'malu binniyati, hakika mambo yanazingatiwa nia. Kama ndio mwanamke wako umeamua kumweka pembeni, unajua huko akikaa hautopata posho, sasa unajitia ujanja, mimi nasaidia kununua, yeye anasaidia kupika. Sisi bwana namliku dhawahir, tunachokiona na kukimiliki sisi wanadamu ni dhahiri inayoonekana. Wallahu yatawalla al-asrar, Mwenyezi Mungu anajua siri za kila kitu na siri za kila mtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Kwa kufanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujua. Kwa nia yako hiyo utakuwa umepoteza sifa ya kuwa uko katika saumu na huwezi kunufaika na yaliyokusudiwa katika saumu. Tunayasema haya mapema kwa sababu katika kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiandae kwa kujua hayo yote. Miongoni mwa mambo ambayo Ramadhani imeyakusudia yamfikie Muislamu ni kama Qur'ani inavyosema, ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la faradhi hii ni kuwafanya nyie muwe wacha Mungu. Hivi mcha Mungu gani aliyekuwa tayari kukaa na kimada na anajua huyo si mkewe, akaona Ramadhani imefika amuondoe? Hakuna maasi ya Ramadhani na maasi ya nje ya Ramadhani. Makosa kwa Mwenyezi Mungu ni yale yale makosa, isipokuwa makosa yanakuwa makubwa zaidi katika kipindi cha Ramadhani, kwa sababu kile ni kipindi maalumu, kama tulivyoeleza wasifu wa Ramadhani kama mwezi, kama tulivyoeleza wasifu wa saumu kama saumu, lakini kama tulivyoeleza kazi ya Qur'ani na nafasi yake kwako Muislamu, na kazi ya saumu na nafasi yake kwako Muislamu. Kwa hivyo kama utafanya makosa katika mwezi wa Ramadhani kwa kusudi zako za namna hiyo, utaona kabisa yatakuwa makosa makubwa sana, na hatutegemei Muislamu afanye jambo la namna hiyo. Jipange namna nzuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa shukran inshallah.